Tufungue Biblia zetu Yohana wa kwanza mlango wa 3. Yohana wa kwanza mlango wa 3. Yohana wa kwanza mlango wa 3, itaanza kusoma mstari wa 14 mpaka 17. 16. Sisi tunajua ya kwamba tumepita kutoka mautini kuingia uzimani kwa sababu tunawapenda ndugu. Kila asiyempenda ndugu yake akaa mautini. Yeyote amchukie ndugu yake ni muuaji. Nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Kwa namna hii twaweza kulijua pendo la Mungu, kwa sababu Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Sisi nasi imetupasa kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Jumapili iliyopita tuliangalia mstari wa 14 na tukaifunza. Ikiwa wewe ni mwaminifu, mfuasi wa Yesu, mtoto wa Mungu, utachukiwa, kwa sababu Yesu mwenyewe alichukiwa, akateswa, na sisi tukimfuata tutateswa kama vile mwenyewe aliteswa. Na tukasema, hata nani nimesema, hata ukiteswa, hata uwawe, hauwezi kufa, kwa sababu ukimwamini Yesu umepita kutoka mauti kuingia uzimani. Hiyo ndio mstari wa 14 unasema hiki, na kuna mambo nataka tukumbuke. Hata ukifa hautakufa. Kwa nini? Ukimwamini Yesu ama kuondoa kutoka mautini akakuingiza uzima, ufe usife, uko na uzima. Mstari wa 14 unasema hiki, sisi twajua ya kwamba tumepita kutoka mautini kuingia uzimani kwa sababu tuwapenda ndugu. Hiyo ni kitu kumbuke. Lakini tukasema hata tukiteseka ama tuwawe, tuwe kama Yesu, kusamehe wale ambao wanatukosea, kwa sababu yeye mwenyewe alitukanwa wakati alikuwa anakufa msalabani, akawaombea wale walikuwa wamemsulubisha, akamwambia Mungu Baba, wasamee wale wananisulubisha, hawajui wanafanya nini. Hata ukiteswa, ambia Mungu Baba, samee wale, kwa sababu hawajui, wangekujua hawangefanya yale. Na siku ya leo kutoka mstari wa 15 na 16 nataka tujifunze juu ya dhambi, kwa sababu dhambi inatoka mioyoni mwetu. Hiyo lazima tukumbuke na tujifunze kutoka hapo. Dhambi ile ya Kaini ilitoka ndani. Na kitu cha kwanza nataka tujifunze ni hiki: usikubali wazo, fikra za dhambi zikae akili zako. Usikubali fikra za dhambi ikae katika kichwa chako, akili zako, ama katika moyo wako, kwa sababu ukiweka fikra ndani ya moyo, akili zako, utatenda hiyo dhambi utafikiria. Angalia hiyo mstari 15. Yeyote amchukie ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua kwamba muuaji hana uzima wa milele. Yeyote amchukie ndugu ni muuaji. Kumchukia kunaanzia wapi? Kichwa. Ukimchukia mtu, hiyo ni dhambi.
Inaanzia wapi? Katika kichwa. Ikikaa pale utatenda dhambi ambayo ulikuwa unawaza. Kaini alimchukia ndugu yake na baadaye akamuua. Hiyo ndio nasema tusiweke mafikira ya dhambi kama Kaini katika akili zetu, kwa sababu tukiweka akili zetu tutatenda dhambi. Kwa hivyo dhambi inatoka kufikiria, itakuwa sasa inajitokeza. Kama Kaini, wakati Mungu alimwambia ukifanya mema utasifiwa, lakini ukiendelea na kuwa na huo moyo mbaya, kuchukia ndugu yako, kuchukia, ukiendelea dhambi imo. Kama angesikia yale hangemuua. Unajua watu wanaonekana hawana dhambi mpaka wakati ambao sasa mazingira ya kufanya dhambi inachipuka. Unaweza kuwa unaenda katika supermarket usiku, giza inakuja, taa zinaenda, watu wanaanza kuparamari, si kweli? Walikuwa wameenda kule kama ni waungwana, si kweli? Hata wakati kuna maandamano, si watu wanaanza kufuja mali ya watu, si kweli? Hiyo dhambi ilikuwa wapi? Kichwani. Wapi? Mioyoni. Ndio nasema usiwaze juu ya dhambi kama Kaini, acha. Usipoacha itakufanya utende dhambi kama vile Kaini alimuua ndugu yake. Swali kuu ni hili: dhambi inakuja kwa njia gani? Ama wazo la dhambi inakuja kwa njia gani? Njia tatu. Nasema usiwaze, uache mawazo ya dhambi moyoni mwako ama katika akili zako. Ukifanya yale utatenda dhambi, na kwa kawaida dhambi inakuja kwa njia tatu. Njia moja ni hii: kila mtu katika ulimwengu huu anazaliwa mwenye dhambi. Tunatenda dhambi kwa sababu tumezaliwa tukiwa wenye dhambi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kila mmoja wetu alikuja katika ulimwengu huu akiwa mwenye dhambi. Kwa nini? Wakati Adamu alitenda dhambi dhidi ya Mungu, Adamu sasa alipotenda dhambi akawa mwenye dhambi, na sisi tunarithi kuwa wenye dhambi. Hatukutenda dhambi kama Adamu, hatukukula matunda, hapana. Wakati Adamu alikula matunda na Eva, walikuwa sasa wakaja wakawa na dhambi, wakawa wenye dhambi, na wanazaa watu ambao wako na wenye dhambi. Tunatenda dhambi kwa sababu tumezaliwa tukiwa na dhambi. Hata watoto wadogo, ukiangalia mtoto akianza kuwa anaanza kulia kukasirika, anataka kupiga mama yake, hayafunzwa kufanya yale dhambi. Tunatenda dhambi kwa sababu tumezaliwa wenye dhambi, na hiyo hali tulirithi kutoka kwa Adamu. Mnakumbuka kuna yule mfalme alikuwa anaitwa Daudi. Mnakumbuka? Huo Daudi alitenda dhambi kuu. Na ukiangalia vile alitenda hiyo dhambi, sababu kuu ni kwamba alipoambiwa yule mwanamke ni wa askari wake. Nisubirie kidogo. Mfalme Daudi alikuwa anatembea juu ya nyumba, akaona msichana akioga. Alipoona msichana akioga, akatamani huyo msichana, akauliza huyo ni wa nani? Akaambiwa msichana ni mke wa Uria, ule ni askari wako ambao ako vitani. Sasa Daudi akaendelea kuwaza, akaambiwa, lakini akaendelea kuwaza, akauliza. Alipoambiwa huo ni mwanamke ameolewa na Uria ambaye ni askari wako ako vitani, Daudi hakukomea pale, akatumana yule mama akaletwa kwake, Akamfanyia ujinga wake, akamfanyia matusi, akafanya dhambi na yeye, na baadaye akamrudisha. Muda akakaa, akaambiwa sasa, mwanamke akatumana akasema, mimi niko na mimba yako Daudi. Sasa Daudi akashangaa, afanye nini? Hiyo dhambi ilianza kumuona huyo mama, akawaza, akatumana, dhambi inakuwa. Alifanya nini? Akasema hii dhambi sasa nitaondoa kwa njia gani? Akatumana mume wake, huwa huyu mama alikuwa anaitwa Bathsheba, atoke huko vitani aje ili aende nyumbani, hii mimba ionekane ni ya nani? Ni ya huyo bwana wake. Wakati alitumana, akaambia huu Uria ambao ni bwana huu mama, Daudi amfanye mimba na yeye. Akaambia huu Uria aende nyumbani. Uria akakataa. Daudi anataka kufunika dhambi. Sasa Daudi akawaza, sasa anakataa kwenda kwa bibi yake ili hii mimba ionekane ni yake, amekataa. Akasema nitapatia pombe usiku alewe, akilewa ataenda nyumbani. Akampatia pombe. Uria akalala na askari, hakuenda nyumbani. Daudi akashangaa afanye nini? Unaweza kusoma katika kitabu cha Samueli, lakini nikusimulie. Sasa akawaza, huyu mzee ataka kwenda kwa mke wake, sasa mimi mambo yangu itakuwa ya shida. Akapanga mpango, huu Uria, huu mume wa huyu mwanamke apelekwe aende, amrudishe aende vitani, na akaandikia jemadari huko vitani, akamwambia weka huu Uria mbele mahali ambapo wadui wako ili auawe. Akapanga njama za ili auawe, afunike dhambi. Ndio. Na Uria akawatia barua imeandikwa na Daudi, hiyo barua ikisema aweke mstari ya mbele auawe, na akauawa. Wakati Daudi alijua, aliambiwa, oh, Uria ameuawa. Akaifanya anahuzunika, akafurahi, hata akamuoa huo Bathsheba mke wake. Dhambi kuu. Hiyo dhambi inatoka wapi? Aliona, akawaza, akauliza. Sio nana? Ndio nasema usiwaze ama fikra zako dhambi, utatenda dhambi. Wakati Daudi sasa alikaa karibu miaka miwili. Baadaye Mungu mwenyewe akatuma nabii Nathani ili amuelezee Daudi ametenda dhambi. Na wakati Daudi alitubu, ndio akaandika hiyo Zaburi ya 51. Tuangalie Zaburi ya 51 inaonyesha dhambi, tumezaliwa na dhambi. Hiyo ndio sababu na Qur'an inasema. Nilikuwa naonyesha Daudi kuonyesha dhambi, tumezaliwa na dhambi. Kwa sababu sisi ni ukoo wa Adamu. Angalia Samueli 51. Sasa Daudi ametenda dhambi, ameoa mume wa mama na akamuoa huo mama. Mungu akakasirika, lakini baadaye akatubu. Angalia vile anaandika katika Zaburi 51. Anatubu sasa. Nataka mstari 14. Daudi sasa na anatubu. Hiyo Zaburi 55 inazungumzia juu ya dhambi. Hata angalia mstari wa kwanza alianza, hii Zaburi ni ya kutubu hiyo dhambi ya kumuua Uria na kuoa Bathsheba, mke wa huyo askari wake ambao alikuwa ni mwaminifu. Zaburi 51. Ee Mungu unihurumie kwa kadri ya upendo wako usiokoma, kwa kadri ya huruma yako kuu uyafute makosa yangu. Angalia mstari hiyo wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Nirudie hiyo. Naonyesha dhambi inatoka sisi kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Tumezaliwa tukiwa watenda dhambi. Tumezaliwa ndani ya dhambi. Daudi akakiri. Hiyo ndio ilimfanya awe huyo mzee wa Uria. 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Kwa hivyo kumbuka, tunatenda dhambi kwa sababu tumezaliwa wenye dhambi, kama Daudi akakiri. Na kitu cha pili, tunatenda dhambi kwa sababu tamaa zetu mbaya zinavutwa na vitu ambao inafanya tutende dhambi. Tunatenda dhambi ndio kwa sababu tumezaliwa tukiwa wenye dhambi. Kitu cha pili, tunatenda dhambi kwa sababu tunavutwa na tamaa zetu mbaya ikatuingiza katika dhambi. Angalia Yakobo. Unajua kitabu cha Yakobo kinaonyesha dhambi ni kama tamaa, ni kama mtu akiwa mjamzito. Na ukiwa mjamzito unazaa, hiyo ni dhambi. Inaonyesha kwa sababu tamaa zetu zinavutwa. Angalia, nasema hiyo kitabu ya Yakobo, James, mlango wa kwanza mstari wa 14. Tunajifunza tunatenda dhambi kwa sababu tamaa zetu mbaya zinavutwa na vitu vya ulimwengu huu na tunatenda dhambi. Angalia hiyo Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 10, tuanzie 13, kwa sababu Mungu mwenyewe hawezi kutujaribu. Tunajaribiwa ikiwa tamaa zetu zinavutwa. Angalia vile ameandika, mtu anapojaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu, kwa maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye hamjaribu mtu yeyote. Angalia hiyo 14. Lakini kila mtu hujaribiwa wakati anapovutwa na kudanganywa na tamaa zake mwenyewe. Hiyo ndio nasema ni tamaa zetu tunafanya dhambi. 15. Basi ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, tamaa ni mimba ya maovu, huzaa dhambi, na dhambi ikikomaa huzaa mauti. Hebu nielezea kidogo, kwa sababu hii ni jambo ambalo tushike. Unajua Mungu hawezi kujaribu sisi tutende dhambi. Hapana, hiyo si mambo ya Mungu. Tamaa zetu mbaya inachukua mimba. Ukiwaza tamaa, ukiwaza, ukiwa unafikiria tamaa ikivuta kufanya kitu fulani, ni kama ujauzito. Basi ile tamaa mbaya ikichukua mimba huzaa dhambi, na hiyo dhambi ikikomaa huzaa mauti. Ikiwa unataka kuepuka dhambi, kwanza usiwaze katika kichwa chako juu ya dhambi, utatenda dhambi. Ya pili, tamaa zako na zangu ambazo ni mbaya, nikisikia tamaa niache hiyo kitu. Na watu ambao wanatenda dhambi inaanzia tamaa, wanaona kitu ama wanaambia kitu fulani, wanavuruta kwenda kwa hiyo watende dhambi. Na kitu cha tatu, dhambi inaletwa na shetani, anajaribu watu. Shetani mwenyewe anajaribu watu ili watende dhambi, kwa sababu shetani ni adui wa Mungu, hawezi kumfikia Mungu. Anataka sisi tufanye dhambi ili tumkosee Mungu. Shetani ni njia ya tatu ya sisi kutufanya tutende dhambi. Hiyo nasema. Mnakumbuka Eva? Mnakumbuka wakati shetani alikuja huko bustani Edeni? Mnakumbuka? Kitu cha kwanza shetani alifanya na anafanya leo, alionyesha Eva Mungu kukataa wao wasile hiyo tunda, Mungu hawapendi. Hata aliwaambia Eva, Mungu anajua mkila hiyo tunda mtajua mema mabaya, mtakuwa kama Mungu. Shetani kwanza anaonyesha sisi yale Mungu anatukataza, yeye hatupendi. Na sasa unawaza hata shetani usiwaze yale shetani anaingiza kisha. Shetani anatuonyesha Mungu si mwema, si mwema. Angalia hiyo Ndio nataka tusome kwa sababu angalia hiyo Kutoka 5:3, sorry. Kwa sababu shetani mwerevu, ni lazima tumkemee, kwa sababu yeye mwenyewe anafanya watu tende dhambi. Angalia vile alikuja. Angalia vile shetani alikuja. Hiyo Mwanzo 3. Tuanzie 2. No, hata mstari ya kwanza. Kwa sababu nataka kuonyesha shetani ndiye anafanya sisi tutende dhambi, tufikirie dhambi, tuwaze dhambi ili tutende dhambi. Hiyo Mwanzo 3 mlango 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, eti kweli Mungu alisema kama msile matunda ya mti wowote wa bustani? Anamuuliza swali ili Eva afikirie. Mumeambiwa msikule. Ni kama anamshauri. Angalia vile mama alimjibu. Sasa hapa kama ingekuwa vizuri Eva angesema usiniambie yale, hebu nikuonyeshe yule ambao ni bwana wangu. Si angesema yale. Usikubali shetani aingize kitu katika maisha yako. Angalia vile huyo mama alijibu. Mwanamke amjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya mti iliyoko bustani, lakini Mungu alisema kama msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala msiguse kabisa, la sivyo mtakufa. Angalia 14 mstari 4. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Ha? Sasa alipomwambia hamtakufa, akaanza kuwaza. Alipowaza, hata shetani akamwonyesha Mungu amupendi. Hiyo mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Amepatiwa sasa mambo ambayo ni ya kutamani. Eva anaendelea kufikiria. Angalia, hata Eva sasa akaanza kuona hiyo mti kwa njia nyingine hakuwa anaiona mbeleni. Hiyo si wa kwanza. Angalia mstari wa 6. Sasa Eva anaanza kutenda dhambi. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yale yake akala, pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala. Shetani mwerevu atakwambia hii na Mungu inakuambia mambo ambayo yanakuzuia usifurahi. Hiyo ni uongo. Niseme hiki, mtu yeyote ambaye anatenda dhambi haipendi, kwa sababu Mungu ni mwenye neema na ni mzuri. Shida ya ulimwengu huu iliingia kupitia shetani na Eva na Adamu kuwaza yale ambayo na shetani. Hiyo ndio nilikuwa nasema kitu cha kwanza nilisema, ikiwa mwenyewe utajilinda na dhambi, usiwaze juu ya dhambi. Dhambi inakuja, tulisema tumezaliwa mwenye dhambi, tunavuta tamaa zetu zinavutwa na shetani mwenyewe anatujaribu hata tunaingia katika dhambi. Tukumbuke, unajua dhambi ina nguvu. Dhambi ina nguvu. Usifikirie dhambi si kitu ni wazo, hapana, iko na nguvu. Kwa hivyo wakati unasikia kitu akili zako ukiwaza mambo ambayo ni maovu, wacha, sita tena dhambi. Kwa sababu dhambi ilimtoa Yesu huko mbinguni akaja ulimwengu huu afe aondoe hiyo dhambi.
Kuna kitu kingine cha nne ambacho kinatufanya sisi tutende dhambi. Kuna kingine. Tunaweza kufanya tutende dhambi na watu wengine. Watu ni adui, haswa wale ambao ni wa karibu nawe. Unaweza kufanya dhambi. Ni nani alifanya Adamu ale tunda? Si ni mkewe? Si nana? Dhambi inaanza kuletwa kupitia tamaa, ni maumbile yetu si wenye dhambi, tamaa tunavutwa, shetani yuko pale. Na wale ambao ni marafiki zetu wanaanza kutufanya tutende dhambi. Mnakumbuka Yobu? Tunaviona Ayubu. Tunakumbuka Ayubu. Ayubu, hata Mungu mwenyewe alisema hakuna mtu kama Ayubu kwa kuwa mtu mtakatifu. Mungu akasema Ayubu hakuna mwingine. Na akamwambia shetani, mjaribu utajua yeye hawezi kutenda dhambi. Na kweli Ayubu hakumwaibisha Mungu. Wakati mwingine tunaibisha Mungu, watu wa Yesu tuliokolewa, tukiingia katika dhambi tunamwaibisha Mungu. Sasa wakati Ayubu alipoteza vitu vyote, ng'ombe, vitu vyote vyote, hata akawa mgonjwa. Unajua bibi yake alimwambia nini mke wake? Mnakumbuka? Mnakumbuka mke wake alimwambia nini? Alimwambia huo Mungu mtukane alafu ufe. Lakini Ayubu hakumsikiliza mke wake. Hiyo ndio nasema dhambi inaweza kutokea kupitia kwa mtu mwingine, haswa yule wakati rafiki mkuu, mke ama mume. Angalia Ayubu. Hata Biblia inasema ukweli. Ayubu mwenyewe alikuwa mwadilifu. Hata nataka tuangalie mstari ya kwanza ili uone Ayubu mwenyewe alikuwa ni mtu mcha Mungu, lakini bibi yake angemwangusha. Ayubu mstari ya kwanza, katika nchi ya Usi paliishi mtu ambaye jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa hana hatia, naye alikuwa mkamilifu, alimcha Mungu na kuepuka ubaya. Sasa ukiendelea sasa akapoteza mali yake yote. Wakati sasa alipata na ugonjwa, hata mwili wote ukawa na vidonda. Angalia vile mke wake alimwambia, mlango wa pili, nataka mstari wa 9. Mlango wa pili mstari wa 6. Hata angalia 7. Hiyo ilikuwa ni kazi ya shetani, lakini alipitia katika kupitia. Angalia Ayubu 2:7. Basi shetani akatoka mbele za Bwana, naye akampiga Ayubu kwa majipu mabaya tangu nyayo za miguu yake hadi utosi wa kichwa. Ndipo Ayubu akachukua kigae na kujikuna nacho huku akiketi kwenye majivu. Alikuwa anajikuna, mwili wote ulikuwa na vidonda, na mke wake anaangalia. Na yeye Ayubu alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu, ako katika shida kuu. Angalia mstari wa 9, mke wake. Mke wake akamwambia, je, bado unashikamana na uadilifu wako? Mlaani Mungu nawe ukafe. Anamshauri. Unaweza kupata na shida fulani, alafu mke wako ama mume wako ama rafiki yako akwambie, wacha na huyo Mungu, wacha huo wokovu, hautaolewa. Unajua wasichana wanakaa hiyo miaka 30 hivi, 30, wanaambiwa ukikaa miaka 40 hautaolewa, hautaolewa, oa. Hapana, hiyo ni shetani. Si mke wake alimwambia 9. Mke wake akamwambia, je, bado unashikamana na uadilifu wako? Mlaani Mungu nawe ukafe. Angalia vile Ayubu alijibu. Somo kuu. Akamjibu, Unazungumza kama vile ambavyo mwanamke mpumbavu yeyote angalinena. Je, tupokee mema mikononi mwa Mungu nasi tusipokee na udhia ama mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi kwa kusema kwake. Rafiki yako, mke wako, mume wako anaweza kufanya utende dhambi, usikubali. Kwa hivyo kumbuka siku ya leo, ukienda nyumbani, kitu kwa nilisema, dhambi inakuja wakati unawaza jambo fulani baya, lakini ukitaka kuepuka dhambi, hiyo wazo likija, toa hiyo jasho, hiyo, toa hiyo, kwa sababu dhambi ina nguvu. Tumezaliwa na dhambi, wenye dhambi, tunatenda dhambi, sisi wenye dhambi, tamaa zetu zavuta na dhambi, shetani atatuingiza katika dhambi, na rafiki zetu pia watatufanya tutende dhambi. Kwa hivyo hiyo leo ieleweke, kila mmoja wetu hapa, hata wale wameokolewa, wao ni wenye dhambi, hiyo huwezi kuondoa. Hiyo ndio sababu hata tukiokolewa, dhambi ingali katika maishani mwetu. Huo kuanguka katika dhambi kunatufuata. Dhambi ni adui mkuu. Kama Eva hakutenda dhambi hiyo, tungekuwa katika bustani la starehe, kweli? Eva akatumbukiza Adamu hiyo dhambi, Adamu na yeye mwenyewe akakubali. Wao wakaanguka katika dhambi, wakawa wenye dhambi, wakatuzaa sisi tukiwa wenye dhambi, na sisi wote tuko na dhambi na tunatenda dhambi. Na hata ukiokolewa dhambi iko. Hiyo ndio sababu Yesu alisema ikiwa kuna kiungo cha mwili kinakufanya utende dhambi, ondoa. Yesu alisema ikiwa mkono wako unakufanya utende dhambi, kata. Si eti ukate na kitu, hapana, jifanye hauna mkono. Ikiwa macho yako utaangalia kitu ama mtu fulani ama kitu fulani, utamani uvutwe katika dhambi. Ikiwa macho yako yakufanya dhambi, ng'oa hiyo macho. Yesu alisema, anasema jifanye kama hauna macho. Si kweli? Ukienda mahali unaona kitu ambacho kinaweza kufanya uwe unatamani kitu, unapinduka. Si kweli? Mnakumbuka Yusufu huko Misri, si kweli? Si mke wa bwana wake Naamani, Yusufu huko gerezani, mwanamke akamshika mke wa hiyo jemadari, na Yusufu akakataa, akakimbia, si kweli? Ijapokuwa huyo mke alisema alikuwa anataka kumshika na yeye alikuwa anaepa. Najua kuna dhambi ambazo tuondoe kwa kukimbia. Biblia inasema hata uzinzi, kimbia. Kumbuka kienda nyumbani, mimi na wewe sisi ni wenye dhambi, tujue tutatenda dhambi tusipojihadhari kama vile tumeambiwa, na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu neno lako liko la kutuonya. Sisi wote tumezaliwa tukiwa wenye dhambi na tutatenda dhambi. Hata ikiwa hakuna kitu kitatuvuta, tutatenda dhambi kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Pia tunatenda dhambi kwa sababu tamaa zetu mbaya zinavutwa na vitu na tunafanya yale ambayo Mungu anakataa. Tamaa zetu zinatufanya tutende dhambi. Pia shetani mwenyewe anakuja kutuonyesha vile wewe mwenyewe si mwema kwetu, umetunyima vitu, ama tufanye hiki na kile, tutakuwa na furaha. Shetani anadanganya pia yale tukatae. Na tusiwe na urafiki na wale ambao wanatuingiza katika dhambi, tuseme hapana. Hiyo ni vita. Tuko katika vita. Lakini wale ambao hawajaokolewa tayari dhambi imeshawashinda, sasa wao Wameshikwa mateka na dhambi na shetani mwenyewe, wamo katika ufalme wake. Hakuna kitu wanaweza kufanya. Wao ni wenye dhambi, wako katika dhambi, watahukumiwa, wataangamia hata milele. Lakini Yesu mwenyewe alikuja ili afe, atoe dhabihu ya kutosha, ili Mungu mwenyewe akubali wale ambao wako katika dhambi wakitubu, awaondoe, awalete katika ufalme wake. Lakini wajiangalie, kwa sababu pia ni wenye dhambi, wanaendelea kupigana na dhambi mpaka siku ya mwisho. Dhambi ni adui mkuu, lakini Yesu mwenyewe alishinda dhambi. Tuje kwake ili tupate nguvu ya kusema hapana kwa dhambi. Hiyo ndiyo njia ya kutakaswa. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.